Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, walioko mbele yetu ni Geoffrey pamoja na Pinela na wasimamizi wao na kundi zima la maids ambao jioni ya leo wamesababisha tuje Millennium Tower kwa ajili ya tukio babu kubwa. Wamenoga, haina haja hata ya kuuliza, wamependeza, rangi fulani hivi amazing, naelewa eh? Kwa hiyo wakati huu ni mzuri, kabla tuendelee na ratiba, tuanze basi kwa kufungua kwa maombi na Pastor Leonard, tafadhali tunaomba uje utufungulie shughuli yetu hii kwa maombi ili tuweze kuendelea na ratiba zilizoko mbele yetu. Makofi kwa mtumishi wa Mungu tafadhali anapokuja Pastor.
Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako na mikononi mwako umetupa Bwana kibali cha sherehe, mfalme wetu na Mungu wetu. Tunapokwenda kuianza, tunaomba ukaanze pamoja nasi. Tawala Bwana shughuli zote, na hivyo Bwana ukapata kutendea mema. Asante Bwana wangu na Mwokozi wangu, kwa utabariki kila kitu kinachoendelea mahali hapa. Utukufu utakuwa kwako na heshima katika jina la Yesu. Amen.
Thank you Pastor. Asante sana. Baada ya kufungua kwa maombi, ni heshima yangu ni waombe wanangu wa GCC mkachukue nafasi pale mlipokuwa mmeandaliwa, alafu hapa nibaki na wasimamizi pamoja na maids. That's very good. Na maids tafadhali mtasogea, msogee hivi, msogee hivi pale mwisho. Hiyo imekaa poa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnataka kusalimia mambo? Hamjibu salamu yote, ujibu ya Yesu, ujibu ya Jamhuri, ujibu ya mambo. Na wasalimia tena, Bwana Yesu asifiwe. Hivi wangapi wako hapa na wamenuna hawakuoana? Nyosha mkono kama umenuna kabisa hawakuoana. Na kama una furaha, makofi na vigelegele kwa Bwana aliyefanya siku hii ya leo. Jamani, nataka niwaambie hivi, tuko live. Mguse jirani yako mwambie kaaga mkao wa live. Utaonekana umekuja kuloga harusi. Nakwambia tena, haya matukio yako live, makamera yote yanarekodi tukio. Umenuna, unanunaje kwa mfano? Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima watu wajadili. But mbona huyu mtu yuko hivi? Kwa nini iwe hivyo? Kaa mkao wa sherehe mwana wani. Haleluya. Na kamati ya vinywaji imeniambia iko vizuri, so make sure usikae kinyonge kwenye meza yako, kata mti panda mti. Huyu ni Geoffrey pamoja na mke wake mrembo anaitwa Pinela. Leo wametufanya tuweko mahali hapa. Ukiwaona tu unaelewa vile ambavyo Geoffrey alitulia, akazoom in, akazoom out, akamuona binti mrembo huyu na mtoto wa mtumishi wa Mungu. Unajua ni raha kuoa mtoto wa mtumishi wa Mungu, unaelewa? Kuna raha kuoa mtoto wa mtumishi wa Mungu, na yeye pia ni mwimbaji, ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona vile ambavyo ndoa itakuwa ina vibe. Lakini napenda vile ambavyo waliangalia kuhusu mambo ya kala pia, unaelewa? Au unaona rangi zao zilivyo. Angalia na mimi, kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo yani ukinichanganya pale ni kama chips umeweka na mshikaki, yani tofauti bwana wangu. Sasa una imagine hizi kala alafu ukienda kwenye familia yao sasa vile unajua kuna tutoto tungine tunasaidia hadi kubebwa na watu kwa sababu ya vile vikala na vitu vya namna. Tunawatakia mema jamani, yani tunatamani kuja kwenye nyumba yenu wakati huo, yani mnatufamilia pale nini nini, tuje kuenjoy. So kabla tufanye mambo yote yaliyoko mbele yetu, ni wasaa mzuri, tunatamani kufahamiana nani ni nani, na zoezi hili la utambulisho litafanywa na maharusi wakisaidiwa na yoyote kutoka kwenye familia zao. Kwa hiyo Geoffrey, wewe utatutambulishia ndugu zako, na wakati huo utakaposhindwa usikonde point mtu yoyote kutoka pale ili akusaidie kumalizia hilo zoezi. Najua watu ni wengi, wote ni marafiki, wote ni ndugu, na hamwezi kuwakumbuka wote, na sio lazima umtaje kila aliyoko ukumbini. Wale tu unaowakumbuka, alafu utampoint mtu mwingine kutoka kwenye familia, yeye pia atasaidia kumalizia, lakini ukiwamaliza pia ni sawa sawa. Karibu sana Geoffrey, alafu baada ya hapo na mke wako atafanya hivyo. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni furaha pekee kwa siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021, kwa siku yetu pekee, mimi na mwenzangu mke wangu Pinela Justin kukutanisha nyie hapa na kuchukua nafasi yenu kuzuri na sisi. Niseme kwamba nashukuru na tunakaribisha sana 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 katika kusherehekea sherehe hii. Wa kwanza kabisa napenda kumtambulisha mke wangu Mzuri, mrembo sana. Mke wangu Pinela Justin Michael. Amen. Pinela Justin Michael, mke wangu mzuri na mtumishi wa Mungu. Mrembo. Amen.
Endelea na sifa zingine. Iachie Geoffrey, sifia huyo dada na vitu vya kusifiwa vingi. Ni hili linguo tu. Tuendelee, tuendelee.
Ya, ni mrembo kuliko wote duniani.
Makofi mengi jamani. Salimia tena.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Aha. Tukushangaa.
Ningeanza kupenda kumtambulisha mume wangu, ubavu wangu,
Aha. Aha.
Geoffrey Joshua wangu.
Jamani. Ah. Unajua nitaka kushtuka hata kusema jamani kikanisa inaruhusiwa, kumbe mmeshaoana. Tuendelee.
Mama, nakukaribisha.
Mama na mama. Baada ya tukio hilo, alafu DJ nitafutie nyimbo nzuri ambapo wazazi tunaanza kuongoza zoezi la kupita pale kufanya cheers na watoto wetu, alafu wageni waliko mabibi na mabwana pia tunapita, onyesha upendo, gonga na majirani waliopo hapa kabla hujaenda mbele, alafu tunaenda kumalizia. Tafadhali wazazi, karibu. Wingu. Safi. Sasa naomba macho yote tuangalie hapa mbele style ambayo maharusi wanaenda kulishana keki. Tafadhali mliojichagulia wenyewe, karibuni. Safi. Hiyo ni keki ya kwanza, wanakuja na ya pili. Aha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya tukio la leo la kijana wetu Geoffrey kumpata binti mzuri Pinela.
Amen. Amen. Hallelujah.
Kama alivyosema mchungaji wao ni kwamba wametoka mbele za Bwana,
Amen.
na hii haipatikani mahali pengine isipokuwa kwenye mlima wa Bwana.
Hallelujah. Ongeza makofi kama unaelewa hicho. Very good.
Tungeliweza kuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza kwa kijana wetu Geoffrey na mke wake Pinela. Alikuja nyumbani, tulizungumza mambo mengi, lakini leo tuwape kwa kifupi kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango ule wa 28 na mstari wa 9. Niombe basi mke wangu aweze kusoma maandiko haya.
Amen. Hallelujah. Karibu mama.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma kama ilivyoandikwa mstari wa 9. Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Amen.
Hallelujah.
Neno hili ni zito sana, lakini linaeleza kwa uwazi kwamba mwanangu Geoffrey, mshike sana Mungu katika maisha yako. Usimwache Mungu, atakuwa msaada kwako. Mungu atakusaidia katika ndoa. Ndoa isiyokuwa na Mungu haiwezi kudumu.
Kabisa.
Ndoa ikijengwa katika msingi wa Mungu itadumu. Tumeona watu wengi waliokuwa na fedha, tumeona watu wengi waliokuwa na mali na wakatumainia mali zao na fedha zao, wakamwacha Mungu pembeni. Mungu aliondoka, na alipoondoka Mungu akaondoka na vyote. Lakini tukiweka msingi wetu katika Mungu, Mungu atakuwa mwaminifu kwenu. Mungu atawasikia maombi yenu. Mungu atafanya pamoja na ninyi. Atawaongeza zaidi na zaidi. Hapo mlipo hamjaona vingi, mtaona vingi zaidi, lakini ndani ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Tutawatengenezea andiko hili, tutalichapa vizuri na tutawaletea liwe ukumbusho wenu ya kwamba katika harusi yetu wazazi wetu walitupa neno hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Tunawatakia baraka za Mungu katika maisha yenu. Mungu akawatunze, akawalinde, akawahifadhi, akawaongeze na kuwapa zaidi na zaidi, mkazae watoto wa kiume na wa kike wengi kadri iwezekanavyo, na Mungu awabariki sana.
Amen. Ongeza makofi tafadhali. Asante sana baba na mama kwa
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.